Leo tuko kwenye mradi wa ujenzi wa akademia ya michezo katika Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya, ambapo katika ziara hii tumekuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa mradi. Kimsingi tumewakuta mkandarasi yuko site na watu wanaendelea na kazi, na kuna majengo ambayo tayari kazi inaendelea kwa kasi sana. Mradi huu ni miongoni mwa miradi mikubwa ya kimkakati na ni miradi ya kihistoria kwa sababu ni mradi pekee ambao unakwenda kutupa akademia ya michezo ambayo haiko nchini, ambao mradi huu ukikamilika, tunategemea hapa tutalea, kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana katika michezo mbalimbali. Na tumeuweka hapa katika Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya kuhakikisha kwamba kila ambacho kinafundishwa katika chuo, wanachuo wetu wanapata nafasi ya practice katika eneo hili, lakini vipaji ambavyo vitakuwa vimekusanywa na kuwekwa hapa kama taifa tunategemea kuvilea, na kwa sababu tunategemea kuwa na majengo mengi na mazuri, tunaweza kutumia eneo hili kama kambi za timu za vijana ambao watakuwa wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo tumekutana hapa na mshauri mwelekezi ambaye anatoka Chuo cha Ardhi, ambaye kimsingi anatuhakikishia kwamba mradi nadhani unakwenda vizuri.
Unakwenda vizuri sana Mheshimiwa Mkurugenzi wa Miundombinu, na tunahakikishia kwamba kazi zote zitaenda kwa viwango vinavyotakiwa na tutasimamia kuhakikisha kwamba ubora ambao tumetegemea kupatikana utapatikana, ili basi chuo kinachokuwa ni eneo mahiri kwa ajili ya michezo basi itoke product ambazo nazo ni nzuri vile vile.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tunategemea itafanyika vizuri na tutamonitor vizuri sana mradi ili kwamba mwisho wa siku tupate center ambayo ni mfano sio Tanzania tu bali kwa nchi zote za Afrika na East Africa kwa ujumla.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Na kwa upande wa mkandarasi, wewe umesema kwamba sasa kazi inakwenda. Hebu tuambie nini unakiona mbele yako, tutegemee nini katika majengo haya ambayo unayasimamia katika kazi hii?
Kama ambavyo kwanza niseme mshauri mwelekezi alivyosema, sisi tumejipanga kufanya kazi hii kwa ubora na ikiwezekana kuzidi ubora ambao umewekwa, lakini jambo lingine ni kwamba tunataka kufanya kazi hii kwa kasi ili tuweze kumaliza kazi hii kabla ya wakati ikiwezekana, ili majengo yaweze kuanza kutumika mapema kadri inavyowezekana.
Lakini pia Mheshimiwa Dasi yupo wa wilaya ya Kwimba. Tunakuhakikishia mkuu kwamba mradi huu ambao uko katika eneo lako la utawala tumeuleta hapa na tunategemea wanufaika wakubwa watakuwa ni wilaya ya Kwimba na mkoa wa Mwanza na mikoa mingine inayozunguka. Kwa hiyo mradi huu ninakuomba katika wakati wako, wakati wowote wewe na wataalamu wako, fika, kagua, angalia, shauri na kutoa maelekezo, lakini tu nia njema kuhakikisha kwamba mradi wetu unakwenda na unafika vizuri.
Mimi awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tunu ya uongozi anaendelea kutupa ndani ya nchi yetu. Tuna Mheshimiwa Rais ambaye anafuatilia michezo, ameiwezesha Wizara ya Utamaduni na Michezo na ametupatia uwanja huu, ametupatia senta hii ya michezo ndani ya wilaya yetu ya Kwimba, kituo ambacho kitakuwa ni kituo kikubwa cha michezo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini niwashukuru pia nyinyi watu wa wizara ukiongoza na naibu katibu mkuu ambaye mmefika hapa kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya ujenzi huu ili wananchi wanufaike kwa wakati na zile fedha zilizokuja basi zitumiwe kwa makusudio yaliyolengwa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huu. Tumeongea na mkandarasi kwenye vikao vya ndani, ametuambia kwamba ujenzi utakamilika kwa wakati ambao unaotakiwa kama vile project ilivyolenga muda wake. Na mimi ni msii yale yote tuliyozungumza ndani pale akayatekeleze ili huu mradi ukamilike kwa wakati na sisi tuone matokeo ya fedha ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.